Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wetu wa Masjid Mtoro Online TV. Karibuni tena katika kipindi chetu cha Dondoo za Afya, kipindi ambacho lengo lake ni kuzungumzia magonjwa mbalimbali na mimea tiba, namna inavyoweza kwenda kuwa dawa kwa matunda, mizizi pamoja na majani yanavyoweza kukusaidia kuwa tiba ama kinga ya maradhi mbalimbali. Na katika kipindi chetu cha Dondoo za Afya leo tutazungumzia sehemu ya pili ya faida za mbegu za maboga. Natumai msikilizaji wangu kwamba amini mtazamaji wangu kwamba umeshawahi kulisikia boga, umeshawahi kusikia majani ya maboga, umeshawahi kuyajua maboga. Sasa leo tunakwenda kuzungumzia sehemu ya pili ya mbegu ya boga. Mbegu ya boga ndiyo boga lenyewe. Mbegu ya boga ndiyo boga lenyewe. Sasa mbegu ya boga ina nini? Mbegu ya boga zina, yani mbegu za maboga zina kiwango kikubwa cha protini, lakini pia madini mbalimbali, lakini pia inasaidia, ina wingi wa madini kama vile zinki, ina madini kama vile kopa, magnesium, pamoja na manganese, magnesium pamoja na manganese, lakini pia ina madini chuma. Mbegu hii pia imejaa wingi sana wa baadhi ya virutubisho ikiwemo na mafuta ya omega 3. Katika mbegu ya maboga kuna vitu vingi, kuna madini ya zinki, kuna madini ya kopa, kuna madini ya magnesium, kuna madini ya manganese, kuna madini chuma, lakini pia kuna vielementi vingine vingi ikiwemo mafuta ya omega 3. Kutokana na sababu hiyo, mbegu ya maboga imekuwa na faida kadha wa kadha na imekuwa tiba au kinga ya matatizo mbalimbali. Mbegu ya maboga imekuwa na uwezo mkubwa wa kuwa kinga na tiba ya magonjwa ya uvimbe. Mbegu ya maboga imekuwa kinga na tiba ya magonjwa ya uvimbe. Kwa hiyo dawa bora kabisa ya uvimbe ni mbegu ya maboga. Miongoni mwa dawa ambazo zimekuwa zikitengenezwa kwa ajili ya kutibu uvimbe katika kliniki yetu pia tumekuwa tukitumia mbegu za maboga. Mbegu ya maboga ina uwezo mkubwa wa kuondoa sumu mwilini na visababishi vya uvimbe, yani inflammation kama ilivyo sehemu kubwa ya uvimbe mwilini na matokeo ya kuondoa sumu mwilini. Mbegu za maboga husaidia kuondoa tatizo la uvimbe bila ya kukuachia madhara yoyote mabaya baada ya tatizo kuisha. Kwa hiyo unapotumia mbegu za maboga au dawa za uvimbe zilizo na mchanganyo mkubwa wa mbegu ya maboga, inaweza kuwa ni moja kati ya njia nzuri ya kuleta kitu cha usalama na bora zaidi katika kutibu tatizo la uvimbe. Faida ya pili ya mbegu za maboga ni pamoja na kuongeza kiwango cha maziwa kwa mama mama anayenyonyesha. Faida ya pili ya mbegu za maboga ni kuongeza kiwango cha maziwa kwa mama anayenyonyesha. Mbegu za maboga zina protini nyingi iliyo bora inayoweza kusaidia kurutubisha kiwango cha maziwa ya mama bila ya kuleta madhara.
Pia mbegu za maboga zina kiwango kikubwa cha omega 3 ambayo mama mzito hata akinyonyesha anaweza kutumia mbegu za maboga ili kuweza kurutubisha mfumo wa ubongo wa mtoto pale anapomnyonyesha mtoto wake. Faida ya tatu ya mbegu ya maboga ni dawa nzuri ya kuzuia tatizo la tezi dume. Faida ya tatu ya mbegu za maboga ni faida nzuri ya kuzuia tatizo la tezi dume. Kama tulivyoeleza katika faida ya nyuma kidogo hapo, ambaye ni ya kwanza, tulisema mbegu ya maboga miongoni mwa faida zake ni kuzuia na kutibu uvimbe. Ni moja ya dawa nzuri ya kutibu inflammation, yani ina uwezo wa kutibu uvimbe. Kwa hiyo unapotumia mbegu ya maboga inakuwa na uwezo mkubwa wa kukusaidia kuzuia ama kutibu tatizo la tezi dume likiwa katika hatua za awali. Wataalamu wengi wa lishe wanapendekeza mbegu za maboga zitumike na wanamume wa rika zote, yaani vijana hadi wazee, ili kuweza hii imeweza kuthibitika kuwa ni msaada mkubwa wa kiafya kwa hasa katika mfumo wa uzazi wa tezi dume ya mwanamume. Tafiti nyingi zinasema kwamba matumizi ya mbegu za maboga zina kiasi kikubwa ya kinga na madini, na hasa madini ya zinki, madini ambayo ni muhimu sana kwa afya ya tezi dume. Kwa hiyo unapotumia mbegu za maboga, kwa sababu zina kiwango kikubwa cha zinki, inasaidia kwanza kulirutubisha tezi dume. Tezi dume likirutubisha linazalisha faida zake, inazalisha maji mengi ya uzazi. Maji mengi ya uzazi yakirutubishwa, yakizalishwa, unaweza kurudia tendo mara nyingi, unaweza kupata hamu ya tendo la ndoa mara nyingi, unaweza kupata maji mengi ya uzazi kwa maana sperms, na maji ya uzazi kwa wingi. Kwa hiyo niseme tu matumizi ya mbegu za maboga yanakuwa faida kubwa kwako kwa sababu yanasaidia kutibu tatizo la afya ya uzazi. Na sababu ya nne ama faida ya nne katika hizi ni pamoja na kuongeza nguvu za kiume. Faida ya nne ya matumizi ya mbegu ya boga au mbegu za maboga ni kuongeza nguvu za kiume. Na hili ukisoma hapa nyuma tumesema kuna madini nyingi ya zinki, inazalisha kiwango kikubwa cha maji ya uzazi, na tezi dume ikiimarishwa kwa kupata virutubisho vya kutosha, maanake kiwango cha uzalishaji wa mbegu za uzazi unakuwa ni mkubwa, na hivyo uwezo wa kurudia tendo unakuwa mkubwa. Ndio maana imethibitika kwamba zina uwezo wa kuongeza nguvu za kiume. Sababu zilizopelekea kuondoa tatizo hili, kwanza kabisa inaondoa msongo wa mawazo. Yani unapotumia mbegu za maboga unaondoa kwanza tatizo la msongo wa mawazo, kitu ambacho ni namba moja katika kuthibitisha au katika kusababisha tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Unajua, katika hali ya kawaida mwanamume unapokuwa stressed, hamu ya tendo la ndoa na uwezo wa kuliendea tendo la ndoa automatically unapotea. Lakini pia utumiaji wa mbegu za maboga unaweza kusaidia kushusha kiwango cha rehemu katika damu, yani cholesterol, na hivyo kusababisha tezi dume kutokuwa na mafuta ya kutosha, lakini pia kusaidia mishipa ya damu kusambaza damu vizuri, ukuaji na ongezeko wa zinki, madini ya zinki katika mwili na kuimarisha kiwango cha tezi dume, uzalishaji mkubwa wa mbegu ya uzazi na maji ya uzazi kwa mwanamume, yani sperms ya counts inaweza kuwa nyingi, na hivyo kujikuta unaweza kurudia tendo mara kwa mara na kupata hamu ya tendo la ndoa vizuri na kulielekea vizuri. Na ndio maana sisi katika hii mifumo tumekuwa na dawa kadha wa kadha za kutibu mfumo wa uzazi za nguvu za kiume ambazo nilizieleza katika mada iliyopita, katika maelezo yaliyopita, namna gani mbegu za kiume zinavyoweza kuwa tiba, na nikataja baadhi ya dawa zetu kama Fimanakti, Royal Gel, dawa kama vile mafuta ya Star Anise na vitu vya mfano hivyo ambavyo vina wingi wa madini ya zinki na kusaidia uzalishaji mkubwa wa mbegu na hivyo kuweza kuhamasisha uendelezaji wa tendo la ndoa kwa furaha. Lakini faida ya tano ya mbegu za boga ni pamoja na kuondoa msongo wa mawazo, yani stress. Kama maisha yalivyo kwa sasa, Watu wengi wamejikuta wameingia katika stress ama msongo wa mawazo kutokana na sababu mbalimbali. Mbegu za maboga zinapotumiwa kuliwa kila siku, utaona faida kubwa. Tafiti za kitaalamu zinaonyesha mbegu za maboga zina kimeng'enywa muhimu sana kwa kutuliza mawazo kiitwacho tryptophan, ambacho ni amino asidi ambayo ni sehemu ya amino asidi muhimu inayohusika na utengenezaji wa homoni katika mwili wa mwanadamu, na hivyo kutengeneza afya ya ubongo na kuufanya ubongo uweze kurilaksi na kutulia, na hivyo kukuondolea msongo wa mawazo na kukuwezesha kupata usingizi wenye furaha na amani. Kwa hiyo unapotumia matumizi ya mbegu za maboga, basi unapata faida nyingi zinazokusaidia katika afya ya viungo vyako vya uzazi mbalimbali na kukufanya active. Ikikupendeza kupata mbegu za maboga original na vimbatio original vya dawa vilivyotengenezwa kutokana na mbegu za maboga, zikiwemo dawa za kuongeza nguvu za kiume na kukusaidia kuperform katika tendo la ndoa vizuri, usisite kuwasiliana nasi Taasisi ya Islah Islamic, fanyiwa tafiti zinazoweza kwenda kukuletea matibabu sahihi ya maradhi na matatizo mbalimbali katika afya ya uzazi, ikiwa wewe ni mwanamke au wewe ni mwanamume. Baada ya kumaliza dalili hii au kuelezea faida hii ya tano, tuishie hapa kwa leo katika kipindi hiki cha Dondoo za Afya, na leo tumezungumza faida tano namba 2 za faida za mbegu za maboga, na katika kipindi kijacho tutaendelea tena kuelezea faida nyingine tano za mbegu za maboga na magonjwa yanayoweza kukingwa au kutibiwa kutokana na matumizi ya mbegu za maboga. Usiache kutufuatilia. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndiyo huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.